Ya haleluya, mtu wa Mungu, nikiwa katika harakati zangu za kila siku, nimepata dakika chache ambazo nimependa niongee juu ya haya ambayo yanaendelea kutupata kama jamii ya watu wanaomwamini Mungu. Ni mambo ambayo si nyakati zote tu inaweza ikawa labda ni kuonewa, bali wakati mwingine inaweza ikawa ni kuviziwa au kutegwa au kutokujua au namna nyingine kadha wa kadha ambazo zinaweza ikawa ni sehemu ya maisha ya ubinadamu. Tukiwa tumetoka kwenye majonzi na vilio vya mzee wetu Mbarikiwa kuwa gerezani, ni kweli kwamba bado tunaendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya afya yake, lakini katika hayo wako ndugu zetu wengine ambao wako Kilimanjaro, Moshi, ambao wamekamatwa na kuwekwa ndani, kuhukumiwa miezi 6 kwa kosa la kununua simu ambayo ni ya wizi. Kimsingi walichokifanya kisheria kinaitwa kosa, lakini ni vyema tufahamu ziko sheria nyingi sana ambazo kila mwanadamu anazivunja kila siku, kwa sababu kwa maisha yetu tunayoishi Afrika, kusema kuzifuata sheria jambo gumu sana. Sasa ukimwangalia ambaye hasa ndio kama ni chanzo cha kesi, ambaye ni mtumishi Johnson Kaoneka, yeye ni fundi simu, na mafundi simu huwa wananunua simu pia zilizotumika kwa kazi mbalimbali, zikiwemo aidha kutoa spare au kutumia mwenyewe au kuiuza, na ni vitu ambavyo vimezoeleka. Yaani yeye sio fundi simu wa kwanza kununua simu iliyotumika. Mafundi simu huwa wananunua, yani fundi kununua bidhaa iliyotumika na kuitengeneza au kuirekebisha, au hata kama ina tatizo kuinunua tu ili iuze tena, sio kitu cha ajabu. Sasa ninachojaribu kusema hapa, baadhi ya watu wanasema kununua simu bwana iliyotumika mkononi mwa mtu hilo ni kosa. Lakini hebu jaribu kuangalia, unaweza ukapita kwenye Facebook Market, kuna vifaa vinauzwa kule vimetumika vingi tu, simu iwe ni hizi mashine kama za mbao, yani vifaa vingi. Kwa maisha yetu haya ya Afrika, kusema kila kitu utanunua kipya, kwa pesa zipi tulizonazo, kwa maisha yepi tulionayo, kila kitu nunue kipya. Kwa hiyo kwa mtu kama fundi kununua simu ambayo ni used sio kitu cha ajabu, sio kitu cha ajabu. Hatujajua sana nini kilitokea, hatujajua sana alihakikije kwamba hiyo simu sio ya wizi. Lakini hata akihakiki, wakati mwingine njia za uhakiki zinaweza zikawa ni kuuliza maswali tu ambayo mwisho yote mtu anaweza kukwambia kwamba niliuziwa na huyo mtu, na sababu nyingine nyingi kama hizo. Nafahamu ni kweli kisheria inaweza ikawa mwizi mwenyewe ana hukumu yake na aliyenunua ni kama ameshiriki ule wizi. Lakini kwanza nafikiri sheria hiyo inaweza ikawa ina makosa, kwa sababu kama mwizi amepatikana, mwizi kumuuzia mtu anaweza akawa alitumia lugha fulani ya porojo au ya uongo. Mimi kwa mtazamo wangu ambao unaweza ukawa dhaifu ndio, lakini kwa misingi ya ubinadamu ambao pia hata Biblia ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wale Mungu anaagiza kuhukumu makosa mbalimbali, kwamba labda mtu akimuibia mwenzake ng'ombe, Yule ng'ombe aliyemwibia akamchinja atalipa nini? Sasa huyu mwizi ameshapatikana aliyeiba. Kama aliyeiba amepatikana na amekubali kuwa yeye ndo aliyeuza hiyo simu, mimi nafikiri kwanza angekuwa ni huyu mwizi ndo anashughulikiwa, kwa sababu aliyenunua ukiona kwa mfano kwenye mazingira hayo, aliyenunua ni fundi. Ni fundi, na mafundi wananunua vifaa mbalimbali. Nenda ofisini kwa mafundi utakuta vifaa vya kila aina vimejaa. Sio jambo la ajabu fundi kununua kifaa fulani ambacho anaweza akirekebisha, akitengeneza, akauza. Sasa mwisho wa yote, huyu Johnson Kaoneka ambaye ni fundi alimuuzia simu ile ndugu yake ambaye ni Dennis Mlwati, na baadaye ikawa kama kuna mambo ambayo askari aliwaambia tu kubalini, ndio ndio ndio, na baadaye tayari wakawa wameshawekwa ndani. Jambo la msingi hapa ni nini? Kwa sheria hilo linaitwa ni kosa, lakini najaribu kushauri kwamba baadhi ya mambo tuangalie binadamu, na pia baadhi ya mambo ambayo kama ni vifungo kama hivi ambavyo kisheria vinaweza vikatumikiwa kwa adhabu ya kutumikia kifungo cha nje au kwa kazi za kutumikia kifungo cha nje. Kukiwa na uwezekano wowote wa ndugu zetu hawa kupewa kifungo cha nje, wapewe, kwa kuwa hawana wanakoweza wakatoroka kuelekea kokote. Lakini pia wako na majukumu ya aina mbalimbali. Kama huyu Johnson Kaoneka, yeye ndo alikuwa ni kiongozi wa kanisa au mchungaji pale Moshi, na alikuwa yuko na majukumu mbalimbali ya kanisani. Unajua ni kweli kwenye sheria, kwenye mamlaka, hayo mambo ya kanisa, Mungu hayana nafasi, hayana nguvu sana, lakini tunaomba sana busara iwaongoze, busara iwaongoze katika kuamua juu ya ndugu hawa. Wanaweza kawa na makosa kwa kule kukubali kwao, kwamba kweli ndio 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 ndio, lakini busara itumike, kwa kuwa mwingine anaweza kawa ujuzi wa sheria ni mdogo na mambo mengine mengi kama hayo. Mimi naomba juu ya ndugu zetu hawa walioko gerezani Moshi, sina taarifa kamili bado ni gereza gani, lakini naomba busara itumike, na ikiwezekana, kwa kuwa huwa inawezekana, ikiwezekana watumikie kifungo cha nje au watumikie kifungo kwa kufanya kazi za kifungo cha nje. Naamini kwamba sisi sote ni binadamu. Matukio tunayokutana nayo au yanayotupata, iwe ni ya kutengenezewa, kutengenezwa au namna yoyote ile, ni matukio ambayo yote yanaweza kukutana nayo bila kujalisha ana chain ndefu kiwango gani, ana watu wangapi nyuma yake. Mamlaka zinazohusika, tunaomba tu kwa ubinadamu muone uwezekano wa kuwapa ndugu hawa kifungo cha nje kwa kosa hilo walilofanya na kifungo hicho walichoadhibiwa. Neema ya Kristo sio pamoja nawe. Amen.